Huyo anatembea vizuri, huyo anatembea vizuri, huyo anatembea vizuri. Yakarabababa, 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 yakarabababa. Huyo anatembea vizuri, huyo anatembea vizuri, huyo anatembea vizuri, huyo anatembea vizuri. Uchawi umekauka, uchawi umenyauka, uchawi umenyauka, uganga umenyauka, huo mkono, huo mguu umenyauka wenyewe, umenyauka, umenyauka. Yakarabababa, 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 yakarabababa. Pokea maumivu yako mara 100. Pokea maumivu yako mara 100. Etelele baba, pokea ulemavu wako, pokea ulemavu wako. Wewe mtu uliyempa kijana ule ulemavu, uliyempa kijana ule ulemavu, pokea ulemavu wako, pokea ulemavu wako, pokea ulemavu wako mara 100, pokea ulemavu wako mara 100. Yakarabababa, yakarabababa, yakarabababa. Huyo huyo anaenda mwenyewe. Yakarabababa, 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 yakarabababa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Ted Robert Ngatama. Nimezaliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 1997. Nilizaliwa nikiwa mzima, lakini kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 mpaka darasa la 6 nilikuwa vyema. Lakini ilipofika tarehe 1 mwezi wa pili 2013 nikiwa darasa la 7, kulitokea mechi, na mimi kwenye ile mechi nilikuwepo. Hata ingia kipindi cha pili, ilikuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi nikaamka, siku ya Jumapili nikaenda ibadani, nikarudi jioni, nikarudia, nikarudi majira ya saa 1 nilihisi mguu kuumwa, mguu huu wa kulia. Nikachemsha maji, nikasema wacha nijikande, huenda kuna hitilafu imetokea. Lakini ile kuamka siku ya Jumatatu nijiandae kwenda shuleni, nikajikuta nashindwa kuamka. Ikabidi waende wakaniombee ruhusa shuleni. Hapo ndo tatizo lilipoanza. Nimezunguka sehemu nyingi sana mahospitalini, wakisema kuwa ugonjwa hauonekani. Nimeenda kwa waganga wa kienyeji, lakini sikuweza kufanikiwa. Kufikia mwaka 2016 nikiwa form 3, miguu ikawa imetulia. Lakini tangu mwaka 2016 miguu hii imenianza juzi tena 2019. Lakini hapo ilianza utani utani tu, ilikuwa jioni, nimetoka zangu sokoni narudi nyumbani asubuhi, najikuta mguu ule ule wa kulia hapa chini ukaanza kunisumbua. Kesho yake likaja kuvimba goti. Na hata leo napokuja huku miguu inasumbua miwili, goti na hapa kwenye kiungio. Lakini baada ya maombi yale asubuhi, goti likawa limetulia na hapa chini pakawa pametulia. Yale maumivu yote yakahamia mguu huu hapa chini. Kutoka pale kwa mjombangu nikawa nashindwa hata kuamka, ikabidi wanitengenezee huu mguu wa bandia tunaoita ili unifikishe mahali hapa. Na hapo kunifikisha hapa nimekuja tu kwa baiskeli, nikawa nimepakizwa. Lakini namshukuru Mungu kwa haya maombi, sitatembelea tena hilo gongo, bali nitatoka kwa miguu yangu miwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.